Tangu atoke hiyo siku hajai rudi, sasa siku 3 zimeisha. Richie akinikataa nitakuwa sina option.
Mm.
Richie penye huko naweza kwambia nakupenda sana. Ujue karibuni tunangoja kiumbe chetu chenye tumekitafuta kwa muda mrefu, tumekingoja sana. Sijaisikia, ndio maana nasema D kumbe alikuwa msaliti.
Mm.
Kama alikuwa anajua angekuwa ameniambia, nisingebebea Richie ball.
Hi guys, welcome to my YouTube channel as Reality Spark Media. Kitu ya kwanza mimi husema like, comment, share and subscribe. Thanks my people for your support. Mmetupika support na mmetusubscribia, saizi tumefika penye tuko. Na kwa ile story ilikuwa inaendelea ya baby shower ya D na Agnes na D Agnes na Richie. So ndo tumefikia hapa hivi, tumefika kwa Agnes. Alikuwa ameniita akasema tupige story kidogo, na mimi nikamwambia nitajitokezea tupige story kidogo, sababu siwezi kufungia nje, huenda uko na maneno ya kuongea, waambie watu. Na leo ndo tumepata time ya kupiga story na Agnes. Agnes, sasa watu wasio kujua unajiita Agnes nani?
Poa sana. Agnes Richie.
Agnes Richie. So far Agnes Richie, ndakuuliza since tutoke huko saizi umekuwa ukiendeleaje?
Nimekuwa nikiendelea tu poa, kuangana tu na maisha.
Mm.
Sababu Richie tangu atoke hiyo siku hajai rudi, sasa siku 3 zimeisha.
Mm. Na saizi kama umeng'ang'ana ng'ang'ana, ni nani yako karibu yako kama Richie hayuko?
Sasa mwenye ananisaidia sana ni best yangu ambaye ni Chantel. Ndio amekuwa akinisaidia kuniletea food nini juu nimechoka sana sasa.
Mm. Mm. Umechoka sana. Chantel ni ule demu alikuwa mnono mwenye watu wanasema hajui kuvaa.
Yeah.
Tuache matusi, watu tuache pale matusi. Baadaye Chantel ametukanwa pale na sita ametukanwa, huenda anaambiwa ukweli. Mimi siwezi ambia mtu amemtukana ama amefanya, huenda ameambiwa ukweli, siwezi sema ametukanwa. So tuseme saizi Chantel ndo ako kwa upande wako. Wewe na Chantel mmejuana kwa muda upi?
Tumejuana since nitoke Mombasa kukuja huku.
Hapo ndo mmejuana na Chantel.
Yeah.
Na huyu msichana anajiita D, mmejuana kwa muda upi?
Tumejuana since nitoke huko kukuja huku ndo tumejuana, but hatujai kuwa na mahusiano ya ukaribu sana kama mimi na Chantel.
Mm. Lakini yeye alikuwa wewe na D hamjakuwa na uhusiano mwingi sana, lakini mmekuwa na uhusiano na Chantel.
Yeah.
Lakini D alisema yeye na Richie wamekuwa wakijuana sana, wamekuwa wakipiga story kuanzia kitambo before akujue. Hiyo ni ukweli ama inaweza kuwa ni uongo?
Naweza sema ni uongo juu tangu nimekuja huku alikuwa anakuja kwa nyumba mara moja moja.
Mm.
Sasa mimi naweza sema ni uongo.
Yeah, huwezi amini kama wamejuana sana ama ni uongo.
Siwezi.
Judy alisema wamejuana since before, juu hata kitambo wakiwa na nani. Na okay, nikuulize kama alikuwa akikuja kwa nyumba wakitoka, wakiongea kidogo, D hajai kukuzia kidogo that huenda Richie ako na msichana mwingine anajiita Koi ama ako kwa mahusiano na mtu mwingine?
Hata hiyo story sijaisikia, hajai niambia. Yaani alikuwa amekuja tu tunapiga story, anatoka anaenda.
Mm.
Hajai niambia kama Richie ako na demu ama hana.
Mm.
Sijai jua, nimekuja kujua juzi.
Nimekuja kujua juzi. Na tukiendelea pia maswali mengine nitakuuliza, Richie saizi umesema hayuko, ni wapi ameenda?
Aki kusema kweli siwezi jua penye Richie ameenda juu tangu ametoka, siku 3 saizi zimeisha. Nimeenda kwao wanasema hawajui penye yako, nikienda job penye anafanyia pia hawajui. Simu za watu wa kwao hawashiki, zangu hawashiki. Sasa nimesikia yule dem Koi akisema kwamba Richie anamtafuta. Siwezi jua kama ako na Richie ama, lakini nashuku hawezi kuwa naye. Lakini Richie penye yako naweza mwambia penye zenye anafanya si poa juu anajua sasa niko na ball. Tunangojea mtoto after 2 weeks.
Mm.
Sasa chenye ananifanyia si poa.
Mm.
Yeah.
Richie penye huko nasikia unapewa report that haufanyi poa. Kitu na hafu kufanya urudi tu kwa mama na mjue wenye mtaongea. Hivyo ndo amesema, si mimi nimesema, hivyo ndo amesema juu naona ni kama si mtu wa maneno mingi. Na maswali nitaendelea kuuliza maswali. Kuna Richie, nani alikuwa ana demand pesa kutoka kwa Richie Koi akisema alimtumia pesa na hii kitu anataka pesa yake. Unaweza tuelezea je kuhusu pesa? Ni ukweli Richie alikuwa ana receive pesa kutoka kwa Koi ama wewe huwezi jua completely kabisa? Ama unaweza tuelezea Richie alikuwa anafanya kazi gani? Na before that, nyumba yenye mnakaa uliipata mkiwa na Richie ama ni nyumba ulikuja ukapata Richie akiwa nayo? Tuanze na ukutuelezee hizo pesa zilikuwa zinatumwa ama Richie hufanya kazi gani?
Kusema kweli Richie anafanya kazi na hizo pesa zenye Koi anasema alikuwa akituma, mimi naweza sema ni uongo juu Richie mimi namjua alikuwa anafanya kazi.
Mm.
Kuna wakati alikuwa anakosa pesa kabisa hadi tunalala njaa. Na ninateseka, mimi ndo nilikuwa nateseka juu mimi niko na ball. Sasa mimi siwezi sema kwamba alikuwa anatumiwa pesa, hiyo ni uongo. Na nyumba yenye tunaishi sasa hii ni nyumba tumetafuta mimi na Richie. Vitu zote tumebuy mimi na Richie. Sasa hizo zenye Koi anasema amebuy, mimi sijui, juu sijazipata. Yeah.
Richie anaweza kuwa, Koi anaweza kuwa anadanganya.
Kikwangu mimi Koi anadanganya. Juu mimi hiyo nyumba tumetafuta na Richie. Vitu zote zenye ziko kwa hiyo nyumba tumebuy na Richie. Sasa Koi mimi naona anadanganya.
Na okay, tutaendelea tu tukipiga story kidogo. Na then kuna maswali fulani mimi ningeomba kuuliza juu kuna Koi aliongea kwa video ya jana akasema kuwa yeye anataka kuja kuwatonisha kwa hiyo nyumba. Uko na uamuzi gani kuhusu kati ya wewe na Richie ama na Koi? Kwanza tuanze wewe na Richie. Unaona mkiendelea ama wewe na uko na uamuzi gani na Koi na Richie kwanza?
Mimi uamuzi wangu na Richie, hiyo nyumba kwanza, kitu cha kwanza, first of all siwezi toka. Juu tumestruggle si wawili kuitafuta. Na Richie siwezi muachia Koi. Juu mimi nampenda Richie na ni babake mtoto wangu mtarajiwa. Sasa hiyo nyumba siwezi toka na Richie siwezi muacha, nampenda. Yeah.
Hivyo tu ndio unasema haiwezi mtoka. Na in case Koi akuja aseme anataka kuwatoa kwa hiyo nyumba ama anataka kuchukua vitu ziko kwa hiyo nyumba.
Hiyo nyumba siwezi toka kwa kifupi juu hiyo nyumba mimi ndo nimetafuta nikiwa na Richie. Na sana sana mimi ndo nilikuwa nashinda kama natafuta nyumba juu Richie alikuwa sana sana anashinda job. Sasa hiyo nyumba mimi siwezi toka na hakuna kitu naweza mpea kwa hiyo nyumba juu sisi mimi na Richie ndo tumenunua hizo vitu.
Na utakubali kumrudishia pesa zake? Mtakubali juu alisema yeye kenye anataka pesa zake. Pesa zake mtarudisha?
Pesa zake aende akaitishe mwenye alikuwa anampea juu Richie sijaiona message ya M-Pesa kwa simu yake eti ametumia pesa na dem. Sijaiona.
Unajuaje alikuwa anatumiwa na bank?
Sasa hapo siwezi jua, lakini yani hapo kwa hiyo nyumba mimi siwezi toka.
Hivyo unasema huwezi toka.
Sitoki yani.
Na huyu msichana anajiita D. Kuna maneno mingi aliongea kuwahusu venye yeye hata hawapendi, venye mko aje, hata mpaka akaambia Richie, Richie sasa hivi venye nakupata ni kisu nitakudunga, nitakuwekelea kisu, mimi sikuogopi ama nini nini na nini. Unaweza ambia nini D?
Mimi chenye naweza mwambia D, chenye alikuwa ananifanyia si poa. Kama alikuwa anajua Richie ako na dem na mtoi, bora tu angeniambia nijipange na mapema. Hivyo venye alifanya si poa. Yaani kukuja kwangu namkaribisha vizuri, kumbe alikuwa ni msaliti. Sikujua, kama ningejua hata nisingewahi kukaribisha kwangu D. Lakini chenye umenifanyia si poa, sawa tu, Mungu anaona.
We, D, mimi sina maneno mingi yenye naweza ongelea, lakini huenda unataka kuona Richie ama unataka kuambia Richie kitu. Unaweza tu ambia Richie pale kitu uone utamwambia aje, na before tuende uambie Richie kitu, nilisikia bado Koi akisema ako na mtoto. Ripoti ya kusikia Richie ako na mtoto, Koi ako na mtoto wa Richie, nayo hujaisikia bado?
Sijaisikia, ndio maana nasema D kumbe alikuwa msaliti. Kama alikuwa anajua angekuwa ameniambia, nisingebebea Richie ball. Sasa sijui kama Koi ako na mtoto.
Hujaisikia?
Sijaisikia. Na hata vile nilikuja kusikia juzi, haikunishtua sana.
Mbona haikukushtua?
Haikunishtua juu nilijua ni uongo. Kitu kama hiyo ningekuwa maybe Richie angekuwa alishaniambia, lakini Richie hajaniambia.
Hata mpaka saa hizi unaamini ni uongo?
Ya, mimi naamini bado ni uongo.
Juu Koi alisema atakuja na anti yake, juu anti yake ndiye anakaa na mtoto, na mpende msipende mtatoa vitu. Na mtatoa pesa yake, na wewe unasema huenda ni uongo, hawezi jua hivyo. Na hii kitu ikakuwa serious, utajibeba aje? Juu unasema kwenu ni mbali, ni Mombasa. Ujipate hii kitu by the ni ukweli na huenda Richie akukatae kabisa. Agnes, utafanyaje?
Richie akinikataa, nitakuwa sina option, lakini niko na huyo best yangu mwenye ambaye anaitwa Chantel. Itabidi nimeenda kuishiishi kwake kwanza kidogo, nikitafutaga kazi juu kwetu ni far from hapa ni mpaka Mombasa. Pata fare ya hapa mpaka Mombasa na sahii sina kazi na venye nimechoka sitaweza. Sasa itabidi niende tu nikaishi na huyo best yangu.
But wewe unaona kama Richie atakuacha?
Sioni, Richie ananipenda sana.
Nini nafanya Richie akupenda ama nini nafanya useme Richie hawezi kuacha?
Mambo yenye namfanyia tu, mahaba mahaba, mambo nampea, hawezi niacha.
Na mbona Koi amesema anamtafuta?
Maybe anamtafuta kwa mambo mengine, lakini mimi najua Richie ni wangu na ananipenda sana sana sana.
Sasa penye uko sasa nataka uambie Koi kitu moja. After umeambia Koi kitu, utaambia Richie kitu na utaambia Kitu. Tuanze na ambia Koi kitu yenye iko ndani ya roho yako.
Chenye naweza mwambia Koi atulize ball. Kama alikuwa anamtumia Richie pesa, mi hiyo sijui. Hii nyumba yenye tuko nayo, mimi mwenyewe ndo nimetafuta hizi vitu, sisi ndo tumebuy. Sasa penye yako tu ni apunguze hiyo kiherehere yake mingi yenye ako nayo. Kama ako na pesa mingi, aende alee mtoto wake na hizo pesa zake na akatafute nyumba ingine kwingine na aishi maisha yake mwenyewe. Acha kuniingilia katika ndoa yangu.
Na before uambie Richie kitu, nataka unipe hapa kidogo. Hii story imekufunza nini?
Hii story imenifunza sahii nikiwa na, kwa mfano chali kama amekuja kunikatia, nitataka kujua vitu vingi kwanza kumuhusu. Yaani vitu vya undani wake kwanza, nijue kwao, nijue vitu vyake mob. Kama ni ako na mabeste wake nijue hivyo.
Na mtu mwenye wenda, kuna mtu pale nje anapitia hali kama hii yako na angetaka kujua venye atafanya ama venye wewe uko, unaweza mwambiaje?
Naweza mwambia tu apambane, maisha ni kupambana.
Akuwe kaa wewe, akuwe strong.
Yeah, Mwanamke ni kuwa ngangari.
Aseme hatoki kwa hiyo nyumba ama hatoki penye yako pale, asimame.
Asimame kwa nyumba yake na ndoa yake, apiganie ndoa yake yani.
Okay, ambia Richie kitu basi.
Richie penye huko naweza kwambia nakupenda sana. Ujue karibuni tunangoja kiumbe chetu chenye tumekitafuta kwa muda mrefu, tumekingoja sana. Na kungojea tu, mimi nakupenda na mtoto wetu pia akikuja atakuwa anahitaji juu siwezi mlea mtoto bila baba. Rudi tu tuendelee na maisha yetu. Tulikuwa tunapendana sana.
Nyinyi wenyewe mmesikia kutoka kwa Aggie. Hivyo ndio amesema, mimi sijakuwa na mengi ya kusema. Na mimi nimesema asanteni sana kwa watu wote mmetupea support. Na tuendelee kuwatch, kusubscribe, comment na kulike, sababu a lot more is coming by that. Tunaendelea kupiga shot teke teke mingi na mimi ndasema asanteni sana for your support, lakini usiwatch kama hujasubscribe. Keep like, comment, share and subscribe so that tukue recommended tukiendelea na hii story tujue itaisha wapi. Mimi nimesema asanteni sana, tukutane next time kwa tujue tutakuwa na nani. Jua watu wanataka tu watu wapembeleze ndo wakuje, wengine wanakutafuta sababu wako na hasira, wengine lazima wapembeleze ndo wakuje. Kama Richie hata namba yangu hata niliitishwa nikaambia Koi anipee namba akasema sijui nini. Nimejaribu kupigia Richie simu ananiambia, "Oh bro, wewe mlikuja na Koi sijui nini, mnajuana na Koi." Mimi nikamwambia mimi sijuani na Koi, lakini sasa tumejuana na Koi. Mimi nimesema asanteni sana, tukutane next time. Nitajaribu kutafuta tafuta watu kama watapatikana. Mimi nimesema asante, tukutane next time. Thank you.